Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Siku ya leo Zari the Boss Lady aliahidi kuzungumza na waandishi wa habari na tayari tuko kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambao wamezungumza mambo mengi mbalimbali ikiwemo kuongezewa mkataba na moja ya kampuni ambazo amekuwa akifanya nazo kazi kwa kipindi cha muda mrefu huku akiwa anavuta kitita kirefu. Of course ni kampuni ambayo inajihusisha na bidhaa mbalimbali zinazohusu watoto, wanawake pamoja hata na ishu nyingine za usafi usafi ni kama sabuni, diapers na vitu vingine. Sasa Zari baada ya kuwa amefika kwenye press amezungumzia kuhusiana na dili ambayo imeongezewa mkataba kwa muhula mwingine akiwa anafanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 3. Si hivyo tu, hatukuacha kumuuliza maswali kuhusiana na vitu mbalimbali vya maisha yake, mume wake, watoto wake, mzazi mwenza wake pamoja na mambo mengine, ikimzungumzia mzazi mwenza ni Diamond pamoja na wanawake ambao wamezaa na Diamond na mengine. Amefunguka vingi, ameeleza mengi. Mkaribishe kutazama hii hapa kutoka kwenye mkutano wa Zari the Boss Lady na waandishi wa habari.
With great pleasure that I unveiled our contract extension with our esteemed brand ambassador, Zarina Hassan Kelani, famously known as the Boss Lady. Today also we invite him here, as well as introducing a heartwarming CSR activity focused on the newborns at Muhimbili National Hospital. First and foremost, I extend my heartfelt gratitude to Zari for their steadfast dedication and partnership with our company. Over the past 6 years, Zari has become connected with our brand values of integrity, quality, and compassion. Her steady commitment to excellence has played a pivotal role in enhancing our Softcare brand's visibility and resonance with our cherished customers. Today, I am thrilled to announce extension with Zarina, reaffirming our shared commitment to driving positive change and making a meaningful impact of Tanzania's lives standard.
Nimepewa nafasi tena ku sign contracts, a new contract with Softcare na Doe Care in brackets Kids Tanzania. Nimepewa another chance to sign because I represent the brand vizuri. Na kwanza kama mimi kama mzazi, I know exactly what it is kukuwa na mtoto bila diapers. Na ndio maana most of the time tumefanya a lot of charity work for kids, Doe Care na Softcare, because mzazi ukiwa umezaa na una usaidizi wa diapers, it really becomes a big issue. Nashukuru sana. I thank you so much, Victor, for this chance. Thank you for believing in me. Thank you for giving me this opportunity to continue the legacy with Softcare, Doe Care, and our sanitary pads, which also we have done a lot of charity work. Tumegawa hizi Softcare pads kwa wanafunzi, because a lot of times our wasichana hawaji shule because they are in a position kusema niko kwa siku zangu, nitaendaje shule? Yani nikisimama kitu kimetokea, it doesn't look good. Ile self confidence inawatoka. So Softcare Pads is really doing a good job to empower the girl child to stay in school by contributing a lot of Softcare pads to these communities. We are supplying Softcare pads at 50 schools in Tanzania, and that is 47,000 students monthly. 47 ni ngapi kwanza in Swahili?
47.
Yeah, monthly wasichana wanapata zile pads, yani wasimiss siku moja hata kwenye shule. So that is what we're doing. Na hii kazi tumeanza since 2018, tumeenda sehemu nyingi, tunagawa hizi Softcare pads just to empower the girl child. Not only in Tanzania, this is happening in Uganda. Nikiwa Uganda, we do the same things. My brand ambassador Kenya wanafanya the same things in all the other countries where we have our brand.
Family.
Of course, I mean, being a sio hata East African Brand ambassador, ni global ambassador because mi, vile nimesema before, ukiangalia Zari niko sehemu zozote. I'm everywhere. So mimi naona they have actually taken my name far away. Hizi ziko in Ghana, yani ukiingia tu Ghana, the first thing you're going to see, oh, kuna picha za Zari. And that is for me is good, PR. Na nawashukuru sana. They've actually taken my name far.
Inawezekana kuna swali watu wanajiuliza sana. Tangu umeanza ubalozi ulikuwa na watoto wadogo Nillan pamoja na Tiffah, lakini kwenye mabango kuna watoto wengine. Hii ikoje wewe kufanya na Tiffah na Nillan? Niliona kama ingeleta hamasa zaidi, au kuna tatizo kwa baba kuwaweka kwenye mabango watoto?
Kuwaweka kwenye advertisement?
Ndiyo.
Ah, amna, amna, yani amna kabisa. No, it's not true. Yeah.
Tumeona umekuja na Shakib kwenye hili dili lako.
Yeah.
Ungeweza kuja mwenyewe lakini umekuja na mumeo. Pengine unatengeneza nafasi ya yeye pia kupata ubalozi kwa huku nchini kwetu.
Anything is possible, lakini mimi ukiangalia vizuri sana natembea na mume wangu a lot of times. He's my friend, he's my partner, he's my best friend, ananisupport kwa career zangu. Sasa nikimwambia tu, look, I'm coming from South Africa, naenda kwenye kazi, ananiambia basi mke wangu nakuja kukusupport. That is how much he's there for me the whole time. So I really appreciate him.
Yeye hana kazi za kufanya mpaka anakuja kwako?
Ana kazi zake. My man is a businessman. Mimi kwani sina kazi South Africa? Sina kazi.
I mean muda wote ratiba zake zinamruhusu kuja kwako?
Lazima tukitembea na mume wangu na mimi nina kazi zangu nimeziacha, kwani sina kazi?
Okay.
Yuna kazi, yuna kazi. Mume wangu kwanza anauza gari. Kazi zake watu wengi hawajui anafanya kazi gani, anauza gari.
Oh, okay.
That is what he does.
Ni trainer pia ya?
Huh?
Ni trainer pia wa gym.
No, he doesn't train. Yeye mwenyewe ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema naweza kumwachia mtu. Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini, soft care na nini, imenifanya nikumbuke swali moja kukuuliza.
Okay.
Sasa hivi unaonekana uko karibu na baba watoto wako kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa maana ya yeye watoto wako wakija huku kwa baba yao, yeye ndo mlezi kwao. Na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania, ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu?
Kwanzia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama NJ, naongea na Zuchu, hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, ah, jamani, what's happening, mko poa? Nampigia Zuchu, namwambia, hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming, because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, mbona umefanya hivyo? It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay.
Yeah.
Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna. Na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands.
Yeah.
Ndio maana umefanya hivyo. Lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti. Hatujakuona ukiwa na moment na Hamisa.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa kupatana naye?
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then, there is no formal communication, so I don't know about it.